Kuwasaidia wenzao wanaougua maradhi mbalimbali ambao hawawezi kumudu gharama za matibabu wakati huu wa hali ngumu ya kiuchumi. John Machua ambaye ni mwenyekiti wa wakfu wa Machua Waithaka amesema Wakenya wengi wanateseka bila kusema baada ya kupoteza vitega uchumi kutokana na janga la corona na hivyo hawawezi kugharamia matibabu. Machua alisema hayo katika zahanati ya kanisa ya Katoliki ya Ting'ang'a wakati wa kambi ya matibabu bila malipo iliyoandaliwa na wakfu huo kwa ushirikiano kunradhi, kwa ushirikiano na shirika la Overseas Friends of Bhartiya Janta.
Ilikuwa afueni kwa zaidi ya wakazi 200 wa sehemu ya Ting'ang'a, kaunti ya Kiambu, waliotibiwa magonjwa mbalimbali kwenye kambi ya matibabu bila malipo iliyoandaliwa na wakfu wa Machua Waithaka kwa ushirikiano na shirika la Overseas Friends of Bhartiya Janta. Wengi wa wale walionufaika walikuwa na matatizo ya macho.
We are happy, very happy, happy, happy juu yake. Sasa nitakuwa nikiona, sikukuwa nikiona mbali, nitakuwa nikiona. Na nimesema asanti kwake na Mungu ambariki.
Siku anasoma Biblia, lakini sasa nitakuwa nikisoma. Nilipata shida ya macho kitu 2001. Nimesaidika sasa.
Msimamizi wa miradi katika shirika hilo Suryakant Chala alisema watu wa jamii zilizosalia nyuma kimaendeleo wanaishi na magonjwa sugu na hawawezi kutafuta matibabu kutokana na gharama ya juu ya matibabu hayo, ilhali wanaweza kusaidiwa.
Can't read. Just our aim is doing the camp in every slum and inside the small village. Doctor his team is here, especially doctor. He checked the eyes and given free of charge to reading glasses, and also doing the blood pressure and blood sugar. So just his people, they know sometimes it's sugar, but he don't know.
Overseas Friends Bharatiya Janata Association. So we are also giving the sanitary pad, okay, to the girls, young girls, and also giving the information about the menstrual hygiene and health, how they can assist themselves during that time.
John Machua ambaye ni mwenyekiti wa wakfu wa Machua Waithaka alihimiza Wakenya na taasisi kuungana na kusaidia watu wasiojiweza katika jamii, hususan watu wakongwe ambao hawawezi kupata huduma za matibabu kutokana na ukosefu wa pesa.
We are giving them recommendations on what to do first, and then we are giving them an appointment to come and see a doctor, which shall also be funded by the Machua Waithaka Foundation. We've had many problems, and the COVID pandemic has exposed the problems of health, and many people have come to realize how important to be healthy is. So it is a long-term project, and we intend to have one every month. We are going to have another one in Kiambu in the month of July.
Wafugaji.